Waliwezaje kutengeneza piramidi? Ni swali kidogo mwalimu, alafu niendelee.
Ya, kabisa kabisa wanajiuliza, lakini kwa uongo kidogo wamekuwa wengine tukiwasikia wanasema ni aliens ndo walijenga zile pyramid.
Okay. Wanaamini hivyo, lakini Waafrika.
Yes, wanaamini hivyo. Ni Waafrika, ni Waafrika.
Okay, sawa.
Na mimi naomba niendelee tu hapa hapa kwa sababu Black History imekuwa ikifutwa kama siku zote ambavyo nimekuwa nikiongea na kwa mfano unaona sasa hivi yanayoendelea hii Afrika Magharibi. Afrika Magharibi pale kuna mataifa ambayo yameamua kujiondoa complete kwenye minyororo ya ukoloni. Kuwa huku Afrika hatuhitaji wakoloni au hatuhitaji colonial masters. Tunachokihitaji, tunahitaji uhuru. Wazingatie haki za misingi ile ya utu na ubinadamu. Umeona, lakini pia tuheshimiane kwa sababu na sisi pia vile vile tuonekane pia ni watu pia vile vile. Na ndio maana unaona sasa mfano mataifa hayo matatu, huo ukanda wa Sahel ambapo iko hiyo Burkina Faso, iko Niger, iko Mali. Lakini tukiongelea zaidi pale Burkina Faso, Burkina Faso ambapo ni pale kwa mtaalam Ibrahim Traore, unaona ukijaribu kuiongelea hiyo na ukijaribu kuona, unaona wanapambana kuifuta historia yake.
Sawa.
Yani wanapambana kwa sababu hawataki waweze kujua, na wana kawaida ya kusoma upepo, waone upepo unaelekea wapi. Wana kawaida ya kuangalia maoni ya watu, waone maoni ya watu yanaongea nini kuhusiana na huyo mtu. Wana kawaida ya kuona hivyo. Kwa hiyo ndio maana yake. Kwa hiyo sasa hiyo black history inakuwa inafutwa kwa namna hiyo. Kuhusiana na pyramids ambazo ziko pale Misri, unaona wanakataa kuwa sio binadamu wamejenga, kisa tu ni Waafrika walijenga, lakini wangekuwa ni wao wa jamii nyingine wangekuwa walishajenga, wasingekataa, wasingesema kuwa hizi yani wangetunza hiyo, lakini tatizo ni kwa sababu Waafrika ndio walijenga, ndio maana yake. Kwa kuna watu wengine tukiongea hivi wanaanza kujiuliza, na wengine wanakataa kusema hapana, kama ndivyo hivyo, kwa nini Waafrika sasa na hivi tulivyo, mbona? Yani kuna watu wanajiongeleaga hivyo, wasemaga Waafrika mbona hatuna akili? Kama tungekuwa na akili tungekuwa tunatengeneza vitu. Kwanza, jambo la kwanza nataka niwaambie watu kuwa hawafuatilii historia yao. Yani watu tuko bize na historia za watu wengine, lakini historia za kwetu hatufuatilii. Bwana Deogratias, hilo ndio ndilo mimi nimeligundua kwa sababu kuna wagunduzi wengi na watafiti wengi wa Afrika ambao hawa wanatafiti na kugundua baadhi ya vitu, na hivyo vitu wanavyovitafiti sasa ni kwa sababu haviingii huko kwenye nini swala la kimataifa.
Sawa.
Na ndio maana unaona hawa wanasayansi hawa ambao umekuwa ukiulizia maswali kuhusiana na wao, unaona walikuwa wanakataa ule utafiti wa Bwana Maxwell Chikumbutso yule wa Zimbabwe ambaye ametengeneza gari, ametengeneza jenereta, ametengeneza pikipiki, alitengeneza helikopta mpaka na hizi TV, kuwa amebadilisha mawimbi ya radio frequency na kuyabadilisha kuwa ni nguvu ya kuendesha hivyo vyombo au hivyo vifaa.
Sawa. Sawa. Zimbabwe yule.
Kwa once umenunua lile gari, manake huhitaji tena kuchomeka nini, kuchomeka kuichaji au kuweka mafuta. Manake wewe ukishanunua tayari na mfumo wake, na mfumo huu ambao sasa una transmit yale mawimbi ya redio na kuyabadilisha kuwa ni nguvu sasa inayotumia ile gari iweze kwenda. Wanasayansi wakakataa, wakasema sheria za physics zinakataa, hususan sheria namba 1 ambayo ni thermodynamic, ambayo yenyewe hiyo inakataa, lakini inakataa kwenu, lakini haijakataa huku kwa Waafrika. Kwa hiyo unaona Waafrika hawa wanakuambia mbona hatujagundua kitu chochote kama kweli mnachokiongea kuwa sisi ndio Afrika imefundisha ustaarabu dunia nzima, lakini ni kwa sababu hatufuatilii historia yetu wala hatuijui historia yetu. Kwa hiyo nirudi hapo sasa hapo na huo ukanda wa Afrika Magharibi.
Ndio. Sawa.
Nikukumbushe kidogo, tuliona juzi juzi hapa kuna kitu huko Afrika kinajulikana kama AFRICOM, yani ni USA Africa Command.
Ndiyo mwalimu. Ndio.
Manake hii ni swala la ni kitengo ambacho kilianzishwa na Wamarekani mwaka 2007 ambayo ilikuwa wanasema wanakuja kupambana na ugaidi katika mataifa ya Afrika.
Sawa. Afrika.
Afrika, yes, ndio maana, yes, kupambana na ugaidi.
Kuna ugaidi.
Kwa tukaona kuanzia pale kambi za Marekani za kijeshi zikaanza kushamiri huku Afrika na makao makuu yao yakiwa pale Djibouti. Kwa hiyo maeneo mengi yalikuwa na hizi kambi za kijeshi. Alafu nikwambie kitu kimoja, kumbuke wale jamaa watatu au hapo Niger, Mali na Burkina Faso, ukumbuke wale wamejifunza Marekani.
Burkina Faso.
Kumbuka hilo, nataka watu waweze kulijua hilo. Wale wamejifunza mafunzo ya kijeshi wamepatia Marekani. Kwa hiyo sasa walipokuja huku wakasema no, tunataka sasa na sisi tuweze kujitawala. Kwa hiyo hiyo imeenda hivyo hizo kambi tangu 2007. Wakati ule Marekani, nakumbuka rais alikuwa ni George Bush. George W. Bush ndo wakaanzisha hizi kambi na kambi hizi zikaanza kushamiri, tukaanza kuziona kwenye baadhi ya mataifa wakisema kuwa wanapambana na nini?
Na ugaidi.
Wanapambana na ugaidi. Lakini ndio hii tumeona juzi juzi hapa 2022 sasa ndio akachaguliwa general wa nyota 4 anaitwa Michael Elliot Langley ambaye yeye ni mtu mweusi mwenzetu. Akachaguliwa huyu general wa nyota 4. General wa nyota 4 wa AFRICOM. Manake hiyo tunaita ni USA Africa Command. Kwa baada ya kuchaguliwa yule general, sasa general yule wakati tarehe 3 mwezi wa 4 mwaka huu 2025, wakati yuko kwenye Senate ya Marekani, wanataka kupata sasa ile Senate ya Marekani wanataka wapate, je, mambo yanaendeleaje? Ndipo akatoa sasa mashutumu kuhusiana na Captain Ibrahim Traore, ambapo alisema kuwa Traore anatumia dhahabu ya Burkina Faso kujinufaisha yeye na sio kuwanufaisha wananchi. Umeona jambo hilo ambalo sasa likapelekea Afrika nzima hii ikaandamana. Umeona, baada ya kuandamana Afrika, Waafrika wakasema hapana, tumechoka kwa sababu hii mnatafuta namna ya kutaka kuja kumuondoa kiongozi Afrika. Yes, huyu unayemwona hapa ndo General yes, Michael Elliot Langley ni Mwafrika mwenzetu.
Huko Afrika. Okay. Mwafrika mwenzetu kabisa.
Sasa ukumbuke wanakuambia kuua mtu mweusi ni rahisi sana, maana watu weusi watakusaidia kufanya hiyo kazi. Wana wao wana usemi kule wanasema ukitaka kuua mtu mweusi ni rahisi sana kwa sababu weusi wenzake watakusaidia kuifanya hiyo kazi.
Ndugu yako mwenyewe.
Kwa hiyo wana mipango fulani ambayo sasa baada ya ile kauli tukaona sasa maandamano yakatokea Afrika. Unaona kutokea Ouagadougou mpaka Kenya, unaona kutokea Bamako mpaka Afrika Kusini, unaona kutokea Ethiopia huko mpaka Ghana, watu wameandamana wakipinga hiyo kauli kuwa hapana hii kwa sababu ndo hata wakati wameandamana watu wa Burkina Faso, ndio nikaona kwa mara ya kwanza wa Afrika wanaandamana kupinga kauli za watu wa magharibi dhidi ya viongozi wao wa Afrika. Umeona, na pale wakaongea wakasema, kuna bwana mmoja sintamtaja jina, alidanganya ulimwengu, Iraki ikapotea.
Sawa.
Akaja mtawala mwingine akadanganya ulimwengu, Gaddafi akauawa. Kwa hili pia na lenyewe hatufanyi nini sisi, hatukubaliani nalo. Ndio tukaona baada ya pale, kama unakumbuka vizuri, kulikuwa na maadhimisho ya miaka ya 80 ya mashujaa waliopambana kwenye ile vita ya pili ya dunia, Urusi pale, yes, waliondoa ule unazi mwaka 1945 tarehe 9 mwezi wa 5, ambapo sasa wao Urusi wakaiweka ile kuwa ni siku ya mashujaa.
Urusi nakumbuka ndio. Saa 5
Lakini Captain Ibrahim Traore naye alikuwa amealikwa kule na amealikwa kama mgeni wa heshima, na ndio maana ikabidi ndege litoke moja kwa moja Urusi mpaka Burkina Faso limfuate, limpeleke, alafu ahudhurie zile sherehe, baada ya pale arudi.
mpaka Burkina Faso.
Na unaona ilikuwa ni wakati mzuri sana ambao sasa Putin yuko hapa, Xi Jinping yuko hapa, Nicolas Maduro yuko hapa, umeona. Lakini yule kiduku hakuenda, ila alituma mwakilishi, yeye yuko hapa na Ibrahim Traore yuko pale.
Naituma mwakilishi.
Unaonaje hiyo? Kwa sababu hiyo ni heshima.
Maana wale ni viongozi wakubwa ambao wako pale. Kwa akiwa kule sasa, naye akawa amefanyiwa interview na RT. RT ni Russian Television. Akafanyiwa interview Ibrahim Traore, akaongea akasema, kwanza yule bwana General alidanganya ulimwengu kwa sababu wakati sisi tunaingia madarakani hapo Burkina Faso 2022 kulikuwa hakuna hata gramu moja ya dhahabu.
Sawa.
Dhahabu zote zilikuwa zimechukuliwa, zimepelekwa wapi? Inajulikana zilikoenda. Umeona? Kwa akasema hapo kulikuwa kwa hilo kwanza amedanganya. Sasa anaposema tunatumia dhahabu ya Burkina Faso kwa ajili ya kujilinda, dhahabu ipi wakati kulikuwa hakuna dhahabu? Okay, akasema jambo la pili, ile dhahabu kwani ni ya kwake, si ni ya kwetu? Si tunaweza tukatumia tunavyotaka sisi. Sasa ni nini kinachomuuma mpaka aseme huyu anatumia dhahabu inabidi tukamkamate? Yani mnakujaje kumkamata Afrika wakati wa Afrika sisi ndio tumemkubali, ndio kiongozi wetu, mnakujaje kumkamata? Akasema jambo lingine la tatu yeye alichokiongea, akasema amezoea kuona kwenye movie za wenzetu hizo zinazoaktiwa huko, watu weusi wanapewa karakta mbaya. Unakuta mtu mweusi anapewa kwenye ile movie ni jambazi, muuza madawa ya kulevya, ni mfanya biashara ya binadamu, mtu mweusi yani anapewa biashara zile haramu haramu, muuza silaha ndio anapewa mtu mweusi.
Biashara haramu haramu. Ndio anapewa mtu mweusi.
Ni movie hiyo. Alafu Mwarabu anapewa ni gaidi. Kwa ukimuona tu hivi Mwarabu kwenye movie unajua yes, kuna mahali panaenda kulipuka hapo.
Ni gaidi.
Lazima atakuwa amefunga mabomu. Sasa akasema ninachokishangaa yale mambo yamehama kutoka kwenye movie yamekuja kwenye uhalisia.
Kwenye uhalisia.
Si unaona hicho kitu cha namna hiyo. Kwa hiyo iko hivyo. Sasa ndipo ambapo sasa nakumbuka juzi hapa alikuwa yuko hapa Kenya akahojiwa pia, na nimependa sana yule mwanadada wa Citizen TV ya Kenya alikuwa anahoji maswali ya nguvu. Unajua kuna ile kuhoji maswali ya nguvu, na alipomhoji maswali ya nguvu aliongea sasa hiki ambacho sasa ndio huku kote nilikopita ndio kimepelekea nataka kuja kwenye hii point ya kuwa wana kawaida ya kufuta historia ya mtu mweusi.
Historia ya mtu mweusi. Sawa.
Unajua aliulizwa tena hayo maswali aliulizwa, ulisema kwenye seneti kule ulipokuwa kule kuwa huyu anatakiwa akamatwe na nini, ehe, unasemaje?
Sawa.
Unajua kitu alichokiongea akasema kuwa yale yanayoendelea pale Burkina Faso ni AI. Yani ni picha za AI. Hebu niambie, AI ni artificial intelligence ambapo mtu anaweza akatengeneza picha hapa na hivyo ikawa. Sasa akasema ni AI. Sasa je, kweli ni AI? Sasa na mimi nikawa najiuliza swali, kama ni AI wanaaminije mapinduzi yamefanyika Burkina Faso? Usikute na yenyewe ni artificial intelligence. Yani tuamini kuwa Burkina Faso hakukufanyika mapinduzi ya kijeshi 2022 ni AI. Lakini hiyo yote ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu historia ya mtu mweusi watu wana kawaida ya kuifuta. Ndio maana huipati popote. Kuna ndugu zetu tutatumia nguvu kubwa sana kuwaelewesha kuwa jamani, hii Afrika imeustaarabisha huu ulimwengu wote mnauona tunaoishi, kwa sababu Afrika ndio alikuwa mtu aliyestaarabika kuliko mabara mengine yote, na Afrika ndio amefundisha huu ustaarabu wote huku ulimwenguni.
Ustaarabu wote.
Mtu anakuambia mbona hatutengenezi chochote? Haujafuatilia historia. Nilikwambia kuhusiana na taifa la Kenya. Taifa la Kenya kuna mtu ametengeneza robot ambayo sio anaiunganishaje na kichwa, alafu ina uwezo wa kusensi kile unachokiwaza. Mfano, nilipokaa hapa nikiwaza nichukue hii simu, ule mkono wa robot unachukua simu unaileta hapa.
Okay.
Yani, ni hapa Kenya umeona, na kuna wagunduzi wengi mbalimbali, wagunduzi wa Afrika ambao wamegundua, lakini je, ni nani atawapeleka huko? Kwa sababu historia ina kawaida ya kuwakataa na historia huwa ina wakataa. Kwa ndio maana nakwambia hii black history wana kawaida ya kuifuta. Waafrika wengi wamefanya mambo mengi mazuri, wamefanya mambo mengi makubwa, lakini wana kawaida ya kuifuta. Ndo naomba nirudi hapa hapa hapo hapo upande huo wa taifa hili la Burkina Faso. Unaona, Ibrahim Traore amekuwa ni chachu kwa vijana wanasiasa wa Afrika na baadhi ya viongozi walioko Afrika.
Nikiongea hivyo nataka unielewe vizuri. Wakati wengine walipokuwa viongozi wengine wa Afrika wakiwa wanalaumu yale mapinduzi, kwa sababu tuliwahi kuona baadhi ya viongozi wa Afrika wakilaumu yale mapinduzi, kwa sababu Ibrahim Traore alichokiongea alisema hatuko kwenye wakati wa hatuhitaji demokrasia. Alikuwa yuko clear kabisa na swala ambalo mimi Bwana Deogratias Festo umekuwa ukinisikia tangu miaka mingi nikiongea kuwa demokrasia, mimi si muumini wa demokrasia, kwa sababu demokrasia ndio iliyotufikisha Afrika kwenye umasikini tulio nao.
Kweli kweli.
Na wakaamua sasa kututawala kwa sababu ulipoondoka ule ukoloni, wakaamua kututawala kupitia mashirika ya fedha na kuilazimisha Afrika ikope iingie kwenye madeni makubwa, kwa sababu wanajua ile kanuni ya Biblia ile inasema tajiri mtawala masikini na akopae ni mtumwa wa wakopeshaji.
Ni mtumwa.
Kwa hiyo maana yake ndio maana sasa wakaja kwa jina la maendeleo, in the name of development. Wamekuja wakasema kuwa sasa tunataka tuwape fedha, alafu ukikataa unalazimishwa kuchukua. Na ndio maana unaona mataifa mengine ambayo yamekataa yanawekewa vikwazo. Kwa nini ukatae? Kwa sasa tatizo linakuja. Tatizo halikuwa Ibrahim Traore kutumia dhahabu ya Burkina Faso. Halikuwa hilo tatizo, watu waelewe hilo. Tatizo sio dhahabu ya Burkina Faso, Traore anaitumiaje? Tatizo ilikuwa ni Ibrahim Traore anasaidi na nani, yuko upande gani, amehamia upande gani?
Upande gani alipo?
Kwa sababu ushawishi wa mataifa ya magharibi, kusema ukweli, Afrika ushawishi huo umepungua sana na umeshuka sana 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 huo ushawishi. Na hili nitakwambia, nitakupa ushahidi kwa sababu naamini kuna watu wanapenda sana vitu viende na nini, viende na ushahidi. Utakumbuka mwaka tarehe 24 mwezi wa pili 2022 ndio wakati ambao nakumbuka vizuri sana, wakati ambao Urusi alienda kufanya operesheni yake nchini Ukraine.
Sawa.
Na baada ya kwenda kufanya ile operesheni, Umoja wa Mataifa wakasema tupige kura, tupige kura, hiki anachokifanya hapana, na awekewe vikwazo. Mataifa mengi ya Afrika yalikuwa yako upande wa Urusi. Naona hilo, na mataifa mengine yalikuwa yako dilema, kwa sababu kuna mataifa ambayo hayafungamani na upande wowote.
Sawa.
Mfano taifa letu la Tanzania sisi halifungamani na upande wowote. Sasa unataka kutukamatia wapi?
Kweli kweli kweli.
Alafu utatuambia tusiwe na ushirika na nani? Unaelewa hilo? Kwa hiyo baada ya pale watu wa magharibi wakaona ushawishi umepotea hapa, mbona hii watu wamepiga kura, lakini mbona ndio maana sasa ikawa hivyo.
Nakuelewa mwalimu.
Sasa mfano hawa sasa wa Afrika Magharibi walipoamua kufutilia mbali kabisa, yani maana wao walichokisema sio kuwa hawataki watu wa magharibi waweko pale, ila waje kwa misingi ya kuheshimiana. Tuna rasilimali, tufanye biashara.
Ni za kwetu bwana.
Ni vya kwetu, njoni muwekeze kwa maendeleo ya hapa.
Hatuwakatazi.
Ndiyo tunataka washirika tutakaobadilishana nao ujuzi.
Kweli.
Si unaelewa hicho kitu?
Nakuelewa mwalimu.
Tubadilishane ujuzi kati ya washirika wa kule na kule, tubadilishane swala la teknolojia, tubadilishane masuala ya maendeleo. Njoni mjenge barabara na sisi huku tuna vitu tutawapa. Unaona, kwani unafikiri Urusi yuko pale hapo nini hapa hiyo Burkina Faso? Na by the way hiyo Afrika Magharibi mataifa kama saba Urusi yuko pale. Unafikiri Korea Kaskazini yuko pale? Unafikiri Mchina yuko pale? Kwani wao hawanufaiki? Wananufaika, lakini kwa lengo la njoo tufanye biashara, alafu mambo ya ndani msituingilie. Yani unanielewa nikisema hivi?
Nakuelewa mwalimu.
Yani sio bunge Ulaya likae alafu litupangie Afrika mnatakiwa mfanye moja.
Mfanye hivi, mfanye hivi, mfanye hivi.
No, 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 no.
Kana kwamba sisi hatuna akili mwalimu.
Unaelewa hicho kitu? Ndio wale miamba sasa wamekataa.
Sawa mwalimu.
Unaelewa vitu vya namna hiyo. Lakini katika kitu ambacho mimi napenda kukipongeza na siku zote nimekuwa nikikiongea, unaona hapa sisi kwetu hii serikali ya Tanzania chini ya Rais Samia walituma ujumbe, alituma ujumbe kule Burkina Faso na Niger. Umeona, na alienda alikuwa ni mzee Jakaya Mrisho Kikwete, rais wa awamu ya 4 wa Tanzania, na maneno sasa aliyoyaongea.
Tunaweza sasa tukafanyaje?
Ndio hiyo hapo.
Yes, ndo hiyo hapa tunaweza sasa tukaingiliana, kwa sababu ukiangalia kuna baadhi ya mambo yana ukiangalia mfano Burkina Faso ni landlocked country ambayo haina bandari, lakini sisi huku tuna bandari, umeelewa? Kwa maana yake tunaweza kuwa ni njia nzuri sana ya kutoka kule kutoa bidhaa kule kuzileta huku, wakapitisha hapa kwenye bandari. Umeelewa? Lakini ukiangalia pia masuala ya kilimo, na wenzetu kule tayari sasa hivi wame advance. Haya, njoo masuala haya ya upasuaji wa moyo, magonjwa ya moyo. Unajua hapa sisi tuna hospitali kubwa imetibu maelfu ya watu, na hawa watu sio wa Tanzania tu. Hii East Africa yote hii wamekuja Tanzania kuja kutibiwa. Na unakumbuka kwenye huu ujumbe hata Profesa Janabi naye alikuwepo kule. Unakumbuka hilo?
Nakumbuka.
Alikuwepo kule. Kwa hiyo na wakasema tumekuja kushirikiana kwanza kwenye masuala haya ya cardiology, masuala ya upasuaji wa moyo. Kumbuka saa hizo Burkina Faso pale kuna hospitali kama 54 za kisasa zinazojengwa. Unaonaje manesi kutoka pale Burkina Faso waje Tanzania kuja kujifunza, alafu wakitoka hapa wapeleke ujuzi kule kwao?
Kweli.
Kwa hiyo unaona vitu vya namna hii, lakini ndio maana nakuambia hawa wanaangalia watu wa magharibi ni nani ambaye yuko upande gani au yuko upande upi. Kwa hiyo sasa kama huyu general ambaye ni general wa nyota 4 anaweza kusema yanayoendelea Burkina Faso pale, yani vile unaona jamaa ametengeneza barabara, kwa sababu kumbuka yale ni mataifa yalikuwa yanasumbuliwa sana na ugaidi, na ugaidi huu ulikuwa unasababisha zile kambi za kijeshi kutoka nje ya Afrika, kutoka upande wa magharibi ziendelee kuwepo pale, kwa sababu kama utafutilia mbali ugaidi, zile kambi za kijeshi haziwezi kuwepo pale, kwa sababu kumbuka wamekuja kwa lengo la kupambana na nini?
Sawa.
Kupambana na ugaidi.
Na ugaidi.
Lakini kwa bahati mbaya sana ugaidi ndio unaendelea kushika kasi. Yani wapo na ugaidi pia unaendelea kushika kasi.
Unaendelea kushika kasi.
Ni kama nikupe mfano mmoja, juzi hapa Traore amekamata magari haya ya misaada ya kibinadamu, lakini kumbe chini kulikuwa na magaidi. Yani juu wameweka hiyo nini, lakini chini huku kuna magaidi. Hao magaidi wana risasi, magaidi wana hizo AK-47, magaidi wana ma hand grenade, haya mabomu ya kutupa na mkono, lakini wanaelekea mahali ambako juzi juzi askari 200 wamekufa kwa kuvamiwa na hawa magaidi. Ukiachilia mbali hiyo, alikamata pikipiki 900 na guta 160, yani magari matatu yanasafirisha kupeleka huko huko.
Sawa.
Sasa wanauliza ni za nani, haijulikani. Kumbe ikaja kujulikana zilikuwa zinaenda kwenye maeneo ambayo yana magaidi, kwa sababu wana destabilize bara la Afrika, kwa sababu tukiwa na migogoro Afrika ndiyo kushiba kwa watu wengine. Ukumbuke damu zinazomwagika Afrika ndio wengine wanapata. Ni historia iko hivyo tangu miaka mingi. Yani Afrika inaposhindwa kujisimamia, Afrika inapokuwa iko ina misukosuko, ukumbuke ndio ulaji wa watu wengine, ndio faida ya watu wengine.
Ndio faida ya watu wengine.
Sasa wanapotokea viongozi imara kama hawa wakasema no, hiki kitu hatukitaki, utaona wanapiga kelele na utanisamehe ndugu yangu, mimi yani katika Uafrika wetu napenda niongelee kwa mifano mingi sana katika Uafrika wetu.
Sawa.
Ndio maana unakuta kuna hizi civil rights groups ambazo civil rights groups zinakuwa funded na watu fulani ambao ni watu wa magharibi, na hizi civil rights groups ndio hizi ambazo nakuta hao wanaokuja kufanya chokochoko wanaoenda kwenye mataifa ya watu wengine. Unanielewa nikisema hivi?
Nakuelewa.
Yani wanajidai wao ni wanaharakati wametoka kwenye mataifa mengine ete kuja kwenye taifa la watu wengine, alafu wakiambiwa hapana, rudini kwenu, wanaanza kusema oh, sasa unakaa
Sasa ni kwenu huko.
umeona. Lakini ukiwafuatilia hawa ndio watu ambao wamekuwa wakidili sana kufanya vurugu kwenye serikali zao huko walikotokea.
Sasa wewe kule mwalimu uje nyumbani kwangu, alafu unataka kuongea kuhusiana kwangu, unataka nini sasa?
Ndio, ndio.
Ni kitu ambacho hakiwezekani.
Ehe.
Ina maana kwamba unataka mimi nichukue hatua ambazo si nzuri, kwa sababu kama ukuja kwangu ina maana kwamba umeingia kwenye himaya yangu, umeingia nyumbani kwangu, uheshimu.
Ndio, ndio. Na lazima uheshimu. Ehe.
Ni kwangu huku, na mimi hapa na sheria zangu na taratibu zangu hapa nyumbani kwangu.
Ndio. Ehe.
Yaani wewe huwezi kuja nikotoka huko, unakuja kwangu unataka kula chakula, unaanzia wapi?
Ehe. Ndio. Umeona sasa?
Ah, haiwezekani bwana.
Ehe. Kwa hiyo Kwa hiyo sasa haya ndiyo yanayosababisha sasa kuwe na unaona baadhi kuna taifa limetuma ujumbe au limetoa statement kuwa oh, hii haikai sawa na hii ni threat to region stability, umeona, na maslahi yao. Lakini sasa nikawa najiuliza hizi civil rights groups ambazo zinapewa hela, hawapewi hela waje walime, hawapewi hela waje wawahimize watu kulima, hawapewi pesa waje wawahimize watu amani, hawapewi pesa ili waje wafanye maendeleo, wanapewa pesa kuja kuleta vurugu kwenye mataifa ya watu wengine.
Sawa.
Umeona, kwa sababu ni nature kuwa historia inaeleza hivyo, wamekuwa wakinufaika na mambo ya wamekuwa wakinufaika na vurugu zinazoendelea huko Afrika. Na ndio maana unakuta hata hayo mataifa ya hiyo West Africa ni mataifa ambayo yamekuwa kwenye ugaidi mzito mpaka unashangaa hii inakuwaje kuwaje? Kama kweli tunapambana na ugaidi tunapambanaje? Unaona, yani inakuwaje kuwaje? Kwa hiyo ndio tunakaa tunaona hapo kuwa hii yote ni historia inaandikwa, lakini katika kuandikwa huku watu wanataka waifute ile historia. Mfano kama hilo taifa sasa, mimi nimechukulia hilo taifa, lakini tunaongelea sasa kwa Afrika nzima. Na by the way nikukumbushe kitu kimoja, Bwana Deogratias Festo, tumeumia sana kuona rais wetu wa Afrika Kusini Ramaphosa alivyokuwa anadhalilishwa kwenye ofisi zile za huko. Nafikiri unazijua hii Oval ofisi kule, anadhalilishwa, anaongeleshwa kama mtoto mdogo. Alafu kumbuke sasa kiongozi aliyeko kule sasa hivi ni mtu aliwahi kuwa anafanya maigizo hivi kwenye, aliwahi kufanya hivyo. Kwa hiyo ni mwigizaji mzuri sana. Umeelewa?
Nimeelewa mwalimu.
Unaweza ukajiuliza, maana baada ya pale kwanza ofisi zile zikageuzwa kuwa ni cinema hall. Unaona, kwa sababu kama unakumbuka walizima taa wakasema hebu tuangalie, wakaanza kumwangalia. Alafu star anayemwangalia ni Mwafrika anaitwa Julius Malema, yuko Afrika Kusini kule ndo anamwangalia. Alafu yule kule akamwambia kuwa watu weupe wanauawa katika taifa lenu la Afrika Kusini. Okay, ni watu weusi wangapi wanauawa duniani? Mbona hawaongei? Lakini kwa sababu ni mweupe lazima aongee hivyo. Je, yuko wapi sasa wa kutetea weusi wanaouawa? Ndio hawa sasa unakuta hii Afrika Magharibi. Kwa sababu wakati Traore yuko kule Urusi, nafikiri unakumbuka vizuri sana kwenye ile interview alisema Ufaransa wakati wanafanya majaribio ya kwanza ya mabomu haya ya nyuklia waliwaweka watu weusi, yani waone madhara. Yani kwa watu weusi wakawa wamefanyika kama panya wa maabara miaka hiyo katika historia. Akalikumbushia na hilo na lenyewe. Sasa ziko wapi haki za watu weusi? Kama hawa watu weusi walifanyika kuwa panya wa maabara, yani wanafanya majaribio ya makombora hayo mabomu ya nyuklia, wanafanya majaribio ya mabomu ya nyuklia, mtu mweusi ndo anafanyishiwa pale Okay, majaribio haya.
Majaribio.
Huyu sasa huyu aliyeko kule, huyu ambaye alikuwa ana nini, kiongozi wetu huyu wa Afrika, anamuonyesha picha, anamwambia unaona hizi haya mauaji yametokea kwenu hii, lakini picha zingine ni za Kongo, sio za Afrika Kusini. Sio kama unanielewa ninachokuambia.
Nakuelewa mwalimu, nakuelewa.
Yaani picha anazozionyesha ni picha zimetokea hapa Kongo, sio Afrika Kusini. Na mimi nilipenda kwa sababu kuna rafiki yake mmoja ambaye naye ni mzungu mfanyabiashara, alimwambia akasema, hapana, mauaji ya Afrika Kusini hayahusiani na ubaguzi wa rangi. No, kuna uhalifu huko huu na watu weusi pia wanauawa. Umesahau Afrika Kusini wa Kenya walikuwa wanauawa, wa Tanzania walikuwa wanauawa, wa Nigeria walikuwa wanauawa, umesahau.
Lakini hatusikii
Ndio.
dunia ikizungumza hayo mwalimu.
Sasa
Ni kama yale ambayo uliyozungumza wakati fulani, ulisema Wakongo wengi walikufa sana, waliuawa sana kikatili. Lakini katika ile ya wazungu, ile jamii ile walikufa wachache sana.
Ndio.
Lakini tuliona kama ndio msiba wa dunia kwa wenzetu, na walifariki kama walikufa kama watu 30 na kitu, si ndio mwalimu?
38.
38.
Yes.
Lakini Kongo walifariki watu wengi sana mwalimu. Lakini tulisikia Kule ilikuwa Ufaransa, watu 38 wakatangaza kwamba, lakini hawa vipi hawa?
Ufaransa. Ni msiba wa dunia. Sasa ndio sasa tunasema kuwa viongozi wetu wa Afrika, kwa sababu sisi tunaumia kuona vile wanavyokuwa treated na uko unaona, ili linatuumiza. Tufike mahali sasa tuwe na misimamo kwa sababu tukumbuke ulimwengu ule unatuhitaji wa Afrika kuliko Afrika tunavyohitaji ulimwengu.
Sasa mwalimu, kama ulimwengu unatuhitaji sisi, sasa mbona hata sisi hatujitambui? Baadhi ya Afrika, viongozi wa Kiafrika wali wengi sana.
Sasa hiyo ni elimu tu. Elimu hiyo inatakiwa iendelee kuingia.
Elimu kuhusiana na ukuu wa Mwafrika.
Yes, kuwa Mwafrika ndio iendelee kuingia, kwa sababu ukumbuke kuwa raw material wanategemea sana bara la Afrika. Hakukuwa na nuclear kama sio uranium kutoka Afrika, umeelewa? Na maana naambiwa vita vya pili vya dunia viliisha baada ya Marekani kupiga bomu la nyuklia kwenye
Matumizi ya nyuklia ndio ilisababisha mpaka vita ikasimama.
mikoa ya Hiroshima na Nagasaki. Nini?
Mabomu ya nyuklia, yani yale madini ya nyuklia ndio ilisababisha mpaka dunia vita ikasimama, ikaisha kabisa.
Yes, sasa sio madini ya nyuklia, ni madini ya uranium.
Yes, uranium ambayo itengeneza mabomu ya nyuklia ilisababisha
Inayotengeneza mabomu ya nyuklia ambayo ilipigwa kwenye mikoa ya Hiroshima na Nagasaki mwaka 1945.
na Nagasaki.
Lakini bomu lile uranium ilikuwa imechukuliwa Kongo, si umeelewa? Yaani bomu lililopiga pale uranium hiyo ilikuwa imechukuliwa Kongo.
Mwalimu, sasa ndio ile unakuta sisi Afrika hatujui matumizi yake, lakini pia hatujui faida zake katika ni kweli mwalimu hapo?
Sio kweli kuwa hatujui.
Iko vipi hapo?
Hapana, ila tunakatazwa tusifanye hivyo, na ndio nilikokuwa nataka kuelekea huku uweze kunielewa vizuri.
Okay, sawa sawa.
Umesikia juzi hapa Rais wa Tanzania akiongea kuwa kwa sababu tuna uranium kule Namtumbo, ni wakati wetu sasa wa kujenga vinu vya nyuklia kwa ajili ya nishati ya umeme. Si umesikia juzi hili?
Sawa sawa.
Wewe ni mwanahabari.
Ni kweli mwalimu.
Kwa sababu uranium pale ambayo iko pale ambayo inajulikana ni kama tani 58,000 tani za uranium 58,000 na umeona sasa.
Sawa sawa. Ehe. Ndiyo mwalimu.
Yes, ndo wachambuzi wa mambo sasa wakawa wanasema kuwa tumeona sasa hivi watu wa magharibi wameanza kupiga piga kelele.
Ehe.
Watu wameanza kupiga piga kelele, inaonekana mama kuna mahali fulani amewabana. Kuna mahali fulani amefanyaje? Yes, kwa sababu wewe ukianza sasa kusaidi na upande huu wa mashariki wanaanza kukuwekea vikwazo.
Amewabana.
Kwa hapa hivi simba jike anaitwagaje?
Simba jike kwa Kiingereza.
Simba dume anaitwa lion, lakini jike anaitwa lioness.
Sawa mwalimu, sawa, uko sahihi kabisa.
Yes, simba jike anaitwa nini? Lioness.
Ehe.
Sasa hapa kuna malioness wawili Afrika. Ukumbuke.
Sawa.
Yuko hapa alafu yuko Namibia. Unafahamu, unamkumbuka yule mwanamama?
Namibia, namfahamu mwalimu. Yule mwanamama yule.
Ni hatari kweli, na amekaaga sana Tanzania, anajua Kiswahili vizuri sana kabisa. Hata juzi alikuwa anaongea, lakini kuna vitu pia amevifanya.
Sinaelezwa kwamba baadhi ya mataifa ya kusini mwa Afrika, tuseme SADC yale mengi yaliyo mengi yanaiheshimu sana Tanzania.
Yanaheshimu Tanzania kwa nini?
Si ni moja ya taifa ambalo lilisaidia baadhi ya mataifa katika kupata uhuru wa mataifa yao.
Ni sawa.
Ni kweli mwalimu, lazima waje Tanzania pia kujifunza baadhi ya mambo mengi pia.
Ni sawa. Unajua wewe unanichanganyia habari.
Karibu mwalimu, endelea mwalimu.
Wewe unanichanganyia habari.
Nilikuwa nachomekea tu mwalimu hapo.
Hiyo sasa kuchomekea kwako.
Yes, tuje sasa kwa huyo rais wa Namibia.
Nimekuambia malioness wako wawili sasa hivi.
Ndio wasindo wako wawili? Sawa mwalimu.
Ndio maana yake. Na mwingine tukiongea hivi anafikiria tunaongea labda kusifia.
Nakupata. Sawa.
Tunaongea uhalisia.
Yes, uhalisia kweli.
Deogratias Festo, sisi hatunaga kusifia, tunaongea uhalisia uliopo.
Ni kweli. Uhalisia kwa kabisa.
Na ndio maana unaona sasa hivi yani wewe watu weanza kujiuliza kwa nini watu wa magharibi yani wanaanza kuichokonoa chokonoa Tanzania.
Ndio mwalimu.
Sasa kuna mahali fulani wameminywa.
Sawa sawa, ndio mwalimu.
Umeelewa? Kuna mahali fulani wamebanwa, ndio maana unaona kelele zinakuwa nini? Zinakuwa nyingi. The same kama yule wa Namibia, kwa sababu yule wa Namibia yeye halembi na yeye.
Zinakuwa nyingi, sawa.
Kuna yule mwanamama yule amechaguliwa juzi juzi tu hapa hivi karibuni hivi, umeona.
Mwanamama yule hivi karibuni.
Kwa hiyo naye afanye nini? Naye halembi. Utatutafutia jina lake, ana jina gumu gumu kidogo.
Rais wa Namibia mwanamama huyo, jina lake ni, ngoja nisome vizuri hapa, kakosea, anaitwa Dr.
Sijui kalikosea, maana ni jina gumu gumu kidogo.
Netumbo Nandi Ndaitwah, mwenye miaka 73 bila shaka.
Netumbo 73, yes, naye ndo hivyo umeelewa.
Nimempata mwalimu.
Kwa hiyo sasa haya yote sasa tumeongea haya yote ni kwa sababu gani? Kwa sababu viongozi hawa wa Afrika wanataka tuende na watu ambao wanataka tuende, umeelewa? Yani tusiende na, kwa hiyo ndio maana yake. Sasa chokuwa nakiongea black history inakuwa inafutwa kwa namna hiyo.
Sawa.
Kwa nini wanaifuta black history? Kwa sababu mtu mweusi ni mkuu sana, na ndio maana nimekuambiaga kuhusiana na Asian community.
Na ulisha kuzungumza mwalimu, hata ile jamii inajua kwamba mtu mweusi yuko katika hali gani.
Ndio, ndio. Yes, yes.
Ukasema ni kitu ambacho kimefanya nilala lile
Yes, yani ni jitu lililolala.
ililala, likiamka endelea mwalimu,
Sasa likiamka kutakuwa na shida hapa. Kwa ndio maana unaona kadri linavyojitahidi kuamka linaendelea kupigwa sindano za usingizi ili liendelee kulala, kwa sababu wanajua hii ni a sleeping giant, huyu mtu mweusi, na ndio maana unaona hawakubaliani na hilo.
ili liendelee kulala. Sawa. Yes.
Lakini angalia misimamo inavyosaidia. Tuliona pale Burkina Faso, uliona waliongea, mfano Umoja wa Ulaya waliamua kuondoka kabisa Burkina Faso baada ya mapinduzi ya mwaka 2022 waliamua kuondoka, lakini sasa hivi wameanza kurudi.
Sawa.
Wanarudi, oh jamani, mjue sisi ni marafiki na nini, kwa sababu huyu bwana alipopindua ile serikali walipiga vikwazo, weka vikwazo, wakaweka presha ya kisiasa, wakaweka presha ya kidiplomasia, alafu wakasema tunaondoa na kambi zetu hapa sisi, kambi ya sawa, ondokeni. Kumbe ndo wamempa nafasi nzuri sasa ya kutafuta washirika. Pengo lile ambalo wao wameondoka, Urusi ameingia, China ameingia amelijaza, Uturuki ameingia amelijaza, Iran ameingia amelijaza, Korea Kaskazini ameingia wakaona hapana. Ndio unaona sasa wakaanza kurudi, wanasema jamani, sasa tumekuja, sisi ni marafiki wazuri tu ambao sasa tunataka tuongee. Mambo haya yanaongeleka ndugu zangu, lazima tukae chini tu yaongee. Tuyazungumze.
Tuyazungumze.
Wametuma wajumbe, mlikuwa wapi wakati ule wa nyuma?
Sawa.
Mbona mlisema tunaweka vikwazo? Umeelewa? Kwa sababu kitu pekee wanachokimbiliaga watu wa magharibi ni vikwazo, hakuna kitu kingine.
Vikwazo tu.
Kwa hiyo ndio maana sasa kupata hawa ambao ni simba wa Afrika ambao wanaweza wakasimama wakasema no, hatutaki kuingiliwa. Na ndio maana nimekuambia mtu mwingine tukiongea hivi anaanza kusema oh, labda sijui ni no, hatuongei kwa sababu hiyo. Mnakumbuka kipindi fulani hata hapa hapa kwetu Tanzania, mnakumbuka serikali fulani ya magharibi ilijaribu kuongea, rais wa Tanzania akasema hapana, tusiingiliwe sisi, hatuingiliwi, tuna mambo yetu na tuna maamuzi yetu. Hilo jambo sasa uwaga kidogo linawaogopesha.
Kweli kweli kweli, nakumbuka alizungumza.
Na, yes, na wakati mwingine waga wanaangalia hivi ni nani yuko pamoja nao, wanaangalia. Nikukumbushe kidogo juzi hapa kulikuwa na mkutano mkuu wa CCM ulifanyika wapi?
Nakumbuka Dodoma.
Dodoma. Ulifanyika Dodoma. Alikuwepo pale balozi wa Korea Kaskazini, alafu akaongea akasema kuwa Korea Kaskazini na Tanzania tuna historia.
Nimeona bwana
Kumbuka Korea Kaskazini ni nani?
Kim Jong Un.
Ni hasimu mkubwa wa lakini aliongea vizuri kwa sababu alisema mababa wa haya mataifa huku Tanzania ni Julius Kambarage Nyerere, upande wa Korea Kaskazini ni Kim Il Sung au Kim Sang Il, ambao sasa hawa na chama kile, maana hivi ni vyama, ukumbuke, maana hapo wameongelea vyama, sio serikali, wameongelea vyama.
Na akamtaja. Asante. Ni vyama, sio serikali hapo. Ni vyama.
Kule kuna chama cha wafanyakazi wa Korea Kaskazini na kule DPRK hiyo mamlaka ya Korea, na huku kuna chama cha Mapinduzi, ambapo wale sasa waliokuwa wenye viti wa vile vyama miaka hiyo walisaidiana katika uhuru kuondokana, vilikuwa na undugu, waondokane na mambo ya ukoloni.
Sawa. Sawa. Vilikuwa na udugu mwalimu. Sawa sawa.
Umeelewa hicho kitu?
Sawa sawa.
Ametoka huyu akaja tena ni mjumbe wa Urusi, ambia jamani, Putin naye amewatumia salamu.
Ndio.
Sasa haya ni mambo ambayo kidogo yanakuwa yanawa watu wa magharibi kidogo wanachanganyikiwa, kwa sababu pia wameona mifano wao wanapoachia gap wakaweka vikwazo, Mrusi ameingia pale, alafu Mrusi haingii kukutawala, wala Mchina haingii kukutawala, wala Uturuki haingii kukutawala. No, Tufanye biashara, mambo yako mengine wewe endelea nayo.
Sawa.
Unaendeshaje wewe endelea nayo. Ndio maana unaona Mchina kule hamna utitiri wa vyama vingi ndugu yangu. Kule ni chama kimoja tu, CCP basi. Vingine hivi hebu mnendeni mkafanye kazi huko.
Hicho hicho tu. Tunajenga nchi.
Umewahi kusikia wanalalamika China hamna demokrasia? Lakini ni nini hiyo yote? Kwa sababu ukumbuke Afrika wanataka kuifanya isiwe na amani, na inapokosa amani kwa namna hiyo ndio ulaji wa watu wengine. Ndio maana unaona kuna watu wengine wanakula kupitia damu za watu. Vyombo vya magharibi vya habari, naongelea vyombo vya habari vya magharibi, haviripoti kuhusiana na yanayoendelea mazuri ya Afrika. Vinaripoti tu kuhusiana na mambo mabaya yanayoendelea Afrika. Nikupe mfano mdogo. Ukiangalia kama Kongo hapa wamechota madini, unaangalia unakuta au unakuja kugundua kuwa madini walioyachota hapo labda kwa mwaka unakuta wangetakiwa walipe dola bilioni 500 kodi kama kodi kuilipa serikali ya Kongo dola bilioni 500. Matokeo yake wanakuja wanalipa dola milioni 500, ambayo dola milioni 500 ukipiga kwa asilimia unakuja kugundua ni asilimia 0.05. Lakini wamechota madini ambayo kodi ilitakiwa iwe dola bilioni 500. Usikii vyombo vya habari vya magharibi vile vikubwa na viongelea.
Vinazungumza.
Yes, usikii vikiongelea hivyo. Ila sasa kuletwe msaada kutoka huko magharibi huko. Vyombo vyote vya habari viko hapo vinamulika msaada umepelekwa Afrika. Jamani, alafu utaona wanapigwa picha watoto wana manzi mdomoni, pigwa picha watoto wana vitambi vikubwa utapia mlo. Umeona hawana hizo ndio picha wanazozi, lakini hawapigi picha maendeleo yanayofanyika Afrika.
Yeah.
Hawatangazi hilo kwa sababu hayo hayaendani na skripti zao walizoziandika, kwa sababu wanaandika script. Na ukumbuke makampuni haya yanayochimba madini huku Afrika ndio makampuni yanayofadhili hivyo vyombo vya habari vya magharibi. Kwa wale wanaandikiwa script ni sasa swali linakuja, je, umewahi kushuhudia chombo chochote cha habari vile vikubwa ninavyoviongelea vile vya magharibi, umewahi kushuhudia chombo chochote cha habari ambacho mkurugenzi wake ni mtu mweusi Mwafrika, wamchukue alafu wamwambie elezea historia zenu za Afrika ziko namna gani? Never, kwa sababu hiyo haiendani na skripti walioiandika wao. Utaona Tanzania hapa kunafanyika maendeleo makubwa, lakini usikii vikiongea hivyo vyombo vya habari, ila utakavyovisikia vikiongelewa
Negative.
ni wanaharakati wamerudishwa kwao. Sasa unaona vitu vya namna hiyo, lakini maendeleo yanayofanyika hawaongei. Uoni vikiongelewa, vikiripoti maendeleo yanayofanyika ndani ya Burkina Faso. Yule jamaa amenunua mashine 900 juzi juzi tu hapa, ni mwaka jana ilikuwa, amenunua mashine 900 kwa ajili ya ujenzi wa barabara. Tunapoongelea mashine 900 manake umeongelea skaveta, umeongelea makatapila, umeongelea yani nini yale ya kushindilia barabara, mimi sijui kitaalamu wanahitaji mainjinia watakuwa wanajua. Umeongelea pickups alizozinunua, utakuwa umeongelea maroli ya kubeba mchanga, utakuwa umeongelea maroli ya kubeba maji, utakuwa pia umeongelea ajira, kwa maana kuwa jamaa anataka yule Burkina Faso anataka kila mwaka kilomita za barabara kuanzia 3,000 mpaka 5,000 ziweze kujengwa ndani ya Burkina Faso kila mwaka.
Da, ni nyingi.
Ukumbuke hilo.
3,000 ni nyingi.
Na hiyo yote ni nini? Ili kumpa access mama mjamzito aweze kufika hospitalini kwa wakati, impe access mwalimu aende shuleni kwa wakati, impe access mkulima anayelima mazao yake kule shambani kuyafikisha mjini kwa wakati, iwape access madaktari.
Hii ni kusave time.
Ndiyo, kusave time. Usikii vyombo vikubwa vya habari vikiongea, ila vyombo vikubwa vya habari viko bize kusema jamaa anatumia dhahabu ya Burkina Faso kwa ajili ya kujilinda, kulinda utawala wake.
Kujilimbikizia mali pia.
Dhahabu ipi? Si umeelewa? Kwa hiyo ndio maana sasa inahitajika, nakumbuka hapa tuliwahi kukava hii topic sana kuhusiana na vyombo vya habari vya Afrika vitakavyoripoti mambo mazuri yanayofanyika Afrika, kwa sababu wale wako bize kuripoti mambo mabaya, mambo ambayo ni negative, kwa sababu ni script ambazo huwa wanaandikiwa.
Sawa.
Unaona, yani wanaandikiwa kwa sasa ripoti ni hii hapa, haya anakuja wataanza kuitangaza hivyo hivyo. Okay, ukija tu hapa hapa Tanzania ndugu yangu Deogratias Festo, kuna mambo mazuri mangapi ambayo yangetakiwa yaripotiwe?
Sawa.
Si umeelewa? Mambo mazuri mangapi yanatakiwa kuripotiwa.
Ni mengi sana mwalimu.
Kwa hiyo ndio maana tunakuambia sasa kuna kawaida na kuna hiyo tabia ya kufuta historia ya mtu mweusi.
Safi msikilizaji, ni Mwalimu Isaya hapo amezungumza mengi kwelikweli, na kubwa zaidi ni katika namna ambavyo historia ya mtu mweusi inaendelea kupotezwa kama si kufutwa. Tupate hii hapa, nitarajia kupokea simu yako, lakini kusoma mahitaji yako ambayo utakuwa umeyatuma hapa studio. Hii ni Hazina ya